Mtoto wa kike, japo ukiangalia kiujumla kwamba mtoto wa kike ana nguvu na ana uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja zaidi ya mtoto wa kiume. Sasa ile tu ni kumpa ile heshima mtoto wa kiume kufuatana tu na yale mazingira ya nchi na tamaduni na desturi zetu yalivyowekwa, lakini kiukweli wangeweza tu kubalance kwamba vitu vyote vinawekwa kama kawaida. Mtoto wa kike anaweza akala kitu ambacho mtoto wa kiume anakula, mtoto wa kike anaweza akasoma kama mtoto wa kiume. At the end of the day, hawa watu wawili hata ukiwapa nafasi sawa au ukawapa elimu sawa, ukiwaacha waweze kufanya kazi pale, na kuhakikishia mtoto wa kike ana uwezo mkubwa sana. Ukiangalia tu hata kichwa chake kina uwezo wa kubeba vitu vingi kwa wakati mmoja. Hata mazingira yake tu alivyowekwa, ameumbwa kwa ajili ya kufanya vitu mbalimbali kwa wakati mmoja. Anaweza akawa mama, anaweza akawa mke wa mtu hapo hapo, anaweza akawa ni mfanyakazi, lakini pia anaweza akawa ni bosi kwa wakati huo, na akafanya mambo yake akaenda vizuri. Wakati mwanaume yeye kwa nature alivyoumbwa, ameumbwa kufanya kitu kimoja kwa wakati mmoja, na ndio maana mama anaweza akasikiliza kelele za watoto wake, akaenda kusikiliza yaliyomsibu mume wake, lakini wakati huo huo anaweza akasikiliza bosi wake anafanya nini.
Mmoja.
Lakini mwanaume anaweza akafanya vitu vyake kazini, akirudi nyumbani, watoto sitaki, hebu naomba mkae kwanza, mniache, mke wangu, hebu niache. Yaani mwanamume uwezo wake alivyoumbwa unafanya kitu kimoja kwa wakati mmoja, tofauti na mtoto wa kike. Kwa hiyo wangeweza tu kubalance na ingetusaidia zaidi, kwa sababu wanawake wana uwezo.
Kuna jambo jingine ambalo pia